Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, hatimaye muungano wa Azimio la Umoja kwa Pamoja umeweza kupinga vikali na kuweza kujiondoa kwenye mazungumzo baina yao na serikali. Kulingana na viongozi wa Azimio la Umoja ambao wameweza kuzungumza siku ya leo, wamefunguka na kuweka wazi kwamba hawataweza kushiriki mazungumzo na Azimio na muungano wa Kenya Kwanza, wakitoa baadhi ya sababu ambazo zimeweza kufanya wao kuweza kujiondoa kwenye mazungumzo hayo. Sababu ya kwanza, Azimio wanasema kwamba hawawezi wakafanya mazungumzo hayo iwapo mazungumzo hayo yatafanyika kwenye bunge. Aidha, kulingana na viongozi wa Azimio la Umoja wanasema kwamba hayo mazungumzo yanafaa kuweza kufanyika nje ya bunge na wala si ndani ya bunge. Ikumbuke kwamba muungano wa Kenya Kwanza ulisema kwamba lazima mazungumzo hayo yaweze kufanyika ndani ya bunge, lakini wale ambao ni viongozi wa Azimio la Umoja wamepinga madai hayo wakisema kwamba hawana haja yote ya kufanya mazungumzo na Kenya Kwanza kwenye ama kwa mazungumzo kufanyika ndani ya bunge wakati ambapo taifa linaendelea kuumia. Aidha, viongozi hao wamesema kwamba hawataweza kufanya mazungumzo hayo na wakisema kwamba serikali ya Kenya Kwanza haijaweza kutilia maanani ama kuweza kufuatilia matakwa ya Wakenya.